Kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Hiyo ndio kauli mbiu, mpenzi mtazamaji, ya maonyesho haya ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi mwaka huu 2020, ambapo kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwenye wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Lakini vile vile serikali ikaona ni vizuri kwamba kila kanda iendelee kuadhimisha maonyesho haya. Kwa maana hiyo basi, wakati hapa maonyesho yakifanyika kitaifa, ila kila kanda ambapo kuna viwanja vya Nane Nane maonyesho yamekuwa yakiendelea kuanzia tarehe 1 na yatakuwepo mpaka tarehe 10, ambapo serikali imeongeza siku mbili zaidi tofauti ambapo kawaida wanaisha tarehe 8. Na yote hiyo ni kutoa fursa zaidi kwa ajili ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi kuweza kujifunza mambo mengi ya msingi. Ndivyo basi na mimi ninavyokukaribisha kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakufanya wewe Mtanzania ambaye basi utashindwa kushiriki kwa kwenda moja kwa moja kwenye viwanja na kukutana na taasisi hizi za serikali, basi utapata elimu hiyo ambayo inatolewa na hizo taasisi kupitia kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special. Nisiwe mwongeaji sana, nikupe nafasi ya wewe kuweza kusikiliza yale ambayo yameendelea katika kiwanja hichi cha Nyakabindi ambapo maonyesho yanafanyika kitaifa. Jina langu ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, ambao tutakuwa tukikuletea vipindi hivi mpaka mwisho wa maonyesho haya. Basi kaa na sisi. Mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana katika baraza la watumiaji wa huduma ambazo zinadhibitiwa na EWURA, wenyewe wanaitwa EWURA CCC. Kama ambavyo unaweza kuwafahamu, ni watu ambao wamekuwa wakitoa elimu kwa wananchi watumiaji wa zile huduma za nishati pamoja na maji, jinsi gani basi wanaweza wakakaa kama wanalalamiko wakafikisha, lakini wao wenyewe wakafikisha kwa mtoa huduma, lakini wao wenyewe vile vile wakaangalia jinsi gani ya kuweza kufikisha kwenye mabaraza na baraza likasaidia basi kuweza kutatua changamoto hiyo. Tunazungumza nao watuambie mwenendo mzima wa maonyesho haya umekwendaje leo hii, zikiwa zimebakia siku kadhaa tu mbele maonyesho yaweze kufungwa, basi tathmini ipoje? Lakini tunakumbuka kwamba huu ni mwaka wa tatu hapa Simiyu maonyesho haya yanafanyika. Mwaka wa kwanza ilikuwaje? Mwaka wa pili, leo ni mwaka wa tatu. Je, elimu waliotoa mwaka wa kwanza, elimu waliotoa mwaka wa pili imekwendaje? Watu wameanza kubadilika, watu wa huduma wanabadilika, watumiaji na wenyewe pia wanaelimika. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha tena, sio vibaya.
Asante sana. Kwa jina naitwa Erasto Kishe, ni afisa uelimishaji wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji, kwa kifupi EWURA CCC au kwa Kiingereza EWURA Consumer Consultative Council. Kwa kifupi tu labda nitambulishe tena baraza. Mara nyingi watu huwa wanachanganya kati ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji na baraza la watumiaji. Kwa hiyo kwa kifupi tu, EWURA ndio mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Wao kazi yao kubwa ni kusimamia sekta nzima ya nishati na maji, kuhakikisha kwamba wale wadau watatu muhimu katika sekta ambao ni watoa huduma kama TANESCO, mamlaka za maji, watumiaji na serikali, wale wadau watatu kila mmoja anapata haki yake inavyostahili kwa mujibu wa sheria, taratibu na sera ambazo zinaongoza hii sekta ya nishati na maji. Hao ndio mamlaka. Kwa hiyo baada ya mamlaka sasa kuna baraza, Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji. Sisi kazi yetu kubwa ni kuwawakilisha watumiaji wa nishati na maji. Sehemu yoyote pale penye haki na maslahi ya watumiaji wa umeme, watumiaji wa maji, watumiaji wa gesi asilia, watumiaji wa petroli, sehemu yoyote ile yenye haki hizo na maslahi hayo, sisi tupo kuwawakilisha, kuwatetea hao watumiaji wa nishati na maji, lakini pia kuwapa elimu watumiaji wa nishati na maji ili waweze kujua haki zao, waweze kujua na wajibu wao katika sekta ya nishati na maji ili kuboresha maisha yao wakati wanatumia hizi huduma za nishati na maji. Kwa hiyo hilo ndio baraza. Sehemu yoyote ambako kuna haki na maslahi ya watumiaji wa nishati na maji, sisi baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji tupo pale kwa ajili ya kuwawakilisha. Hiyo ndio baraza. Lakini pia niwakaribishe tena kwa mara nyingine tena wananchi wa Simiyu na wengineo wote ambao wanashiriki maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane hapa Simiyu. Banda letu sisi liko mkabala kabisa na ili banda la mkoa wa Simiyu, banda ambalo limebeba halmashauri zote za mkoa wa Simiyu. Sisi tuko mkabala na hilo banda. Kwa hiyo tunawakaribisha tena kwa mara nyingine tena, njooni mje mpate taarifa, mpate kujua haki zenu na wajibu wenu kama watumiaji wa huduma za nishati na maji. Kwa jinsi ambavyo tumeona maonyesho mwaka huu tukiyalinganisha na miaka miwili iliyopita, tulipoanza malalamiko yalikuwa ni mengi na wateja walikuwa ni wengi waliokuwa wanakuja bandani kwetu hapa, na tukawaelimisha, tukawapa elimu, wakafahamu haki zao na wajibu wao, na pia tukawaelekeza kwa kamati yetu ya mkoa hapa Simiyu. Kwa hiyo walielewa na wakawa wanaelekeza sasa malalamiko yao na shida zao wanazozipata kwa kamati yetu ya mkoa wa Simiyu. Na kamati ya mkoa wa Simiyu imefanya kazi kubwa sana ya kuratibu hayo malalamiko Na kuyatatua. Mengi sana yametatuliwa. Kwa mfano kuna lalamiko moja ambalo lilikuwa ni kubwa. Kuna mwanafunzi wa sekondari ambaye aliathiriwa na umeme. Nguzo, nyaya za umeme zilianguka kiholela. Bahati mbaya TANESCO hakuweza kurekebisha tatizo kwa wakati, na yule mtoto zile nyaya zilimwathiri, aliumia na akapata ulemavu wa kudumu. Kamati ya mkoa wa Simiyu ya EWURA CCC ilipata hilo lalamiko na ikalishughulikia, na sasa hivi liko katika ngazi ya EWURA, linafanyiwa kazi katika ngazi ya EWURA ili yule mtoto aweze kupata haki yake, kama mtumiaji wa umeme aweze kupata haki yake. Ndivyo namna ambavyo kamati yetu ya Simiyu inafanya kazi na ndivyo namna ambavyo wananchi wa Simiyu wamehamasika kabisa na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji katika kuhakikisha kwamba wanadai haki zao, lakini pia wanatimiza wajibu wao katika sekta ya nishati na maji. Kwa hiyo kwa mfano kwa mwaka huu malalamiko yamepungua, sio mengi, kwa sababu tayari wananchi wa Simiyu wameshafahamu uwepo wa kamati ya mkoa hapa Simiyu na malalamiko yao mengi yanapelekwa kule. Lakini pia wananchi wengi ambao wamefika hapa wamekuwa wakilishukuru baraza kwa sababu kupitia baraza na kamati yake ya mkoa imefanya kazi kubwa sana ya kuwafuatilia watoa huduma kama TANESCO na mamlaka ya maji hapa Bariadi kuweza kuboresha huduma zao, na kwa kweli zimeboreka kwa kiwango kikubwa sana. Wananchi wengi waliofika hapa, watumiaji wengi waliofika hapa, ukiwauliza vipi, una kero yote kuhusu umeme, wanasema hapana, hatuna kero yote kuhusu umeme, umeme uko vizuri, ila tu labda pengine ile swala la umeme katika ghafla, lakini pia linashughulikiwa. Kamati yetu ya mkoa hapa inashughulikia. Kwa hiyo tunashukuru sana wananchi wa Simiyu kwa kutuelewa, lakini pia tunawashukuru sana kwa kuendelea kutumia huduma hizi za Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji hapa Simiyu.
Asante sana. Mtazamaji, siku zote ambapo unakuwa unaona kero zinapungua, inaonyesha jinsi gani basi mabaraza pamoja na baraza kuu pamoja na wenyewe na watumiaji walioko katika mkoa wamehamasika, na huu ndo ufanisi hasa wa ambao wa kazi ambayo inafanywa na baraza. Na hii, mpenzi mtazamaji, ni kipimo vile vile pia kwa mikoa mingine wajilinganishe. Simiyu kama ambavyo aliweza kuongea hapa, zamani matatizo yalikuwa ni mengi sana, lakini miaka mitatu hivi sasa Nane Nane inafanyikia hapa, basi makao makuu baraza wanakuwepo hapa, kero zile zinapungua. Basi hii inatoa taswira kwamba kumbe ukizungumza wanakusikia. Labda hebu zungumza sasa na mikoa mingine. Tunaamini kwamba Nane Nane imekuwa bahati nzuri kwa hapa, lakini mabaraza yapo sehemu zote na kero vile vile huenda pia na hizo sehemu zingine pia zipo.
Napenda kuwapa rai wananchi wote na watumiaji wote wa nishati na maji, watumiaji wote wa maji, umeme, petroli na gesi asilia kote Tanzania, wasisite kabisa kutumia huduma za Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji pale wanapokuwa na shida yoyote, wanapokuwa na kero yoyote katika sekta ya nishati na maji, wasisite kabisa. Na tunapatikana kirahisi sana. Tunayo tovuti www.ewuraccc.go.tz. Ukienda kwenye ile tovuti utaona mawasiliano yetu pale, utaona mawasiliano ya kila mkoa, kila kamati ya mkoa ina mawasiliano yake pale. Ukipiga simu zile zilizoko pale katika mkoa husika utapata usaidizi mara moja. Yaani shida zako zote zitatatulika. Usife na tai shingoni, usikae tu na matatizo ukaendelea tu kunungunika kunungunika wakati usaidizi upo. Baraza la Ushauri wa Watumiaji Huduma za Nishati na Maji liko kwa ajili yako kukusaidia ili uweze kuishi maisha bora sawa sawa na sera za serikali yetu ya awamu ya 5. Kwa hiyo natoa rai tena na tena kwa watumiaji wa nishati na maji kote Tanzania, ukiwa na kero yoyote usisite kabisa kuwasiliana na sisi. Lakini pia nashukuru pia zile kamati za mikoa kote Tanzania bara zinafanya kazi yake vizuri kabisa kuweza kupokea malalamiko na kuyashughulikia, na kwa kweli kuna hali ya kuridhika kwa kiwango kikubwa sana kwa wananchi wa mikoa yote Tanzania bara ambao wamepata nafasi ya kuhudumiwa na ili Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji. Kwa hiyo baraza hili ni lenu watumiaji wa nishati na maji, litumieni kwa ajili ya kutatua kero zenu mbalimbali, matatizo yenu mbalimbali ambayo mnakutana nayo katika sekta ya nishati na maji.
Mtazamaji, kama ambavyo tulisema kwamba tunapata nafasi ya kuzungumza walau na mwananchi mmoja ambaye ni mkazi wa hapa, atuambie anaonaje, elimu inawaingia kichwani, uelewa wa haki zao upo. Karibu sana, hebu jitambulishe kwa majina.
Ndio, kwa majina naitwa Saguda Kazimoto, mkazi wa Somanda, wilaya ya Bariadi.
Nimeweza kutembelea hapa. Kwanza niwapongeze mkoa wa Simiyu kuandaa maonesho ya Nane Nane 2020 ambayo yamenipatia fursa kutembelea Baraza la Ushauri wa Utumiaji wa Huduma na Nishati. Katika banda hili nimeweza kujifunza mambo mengi. Cha kwanza nimetambua kwamba kumbe kuna chombo cha serikali ambacho kinatetea maslahi ya watumiaji wa huduma na nishati, ambapo imepelekea mimi kutambua haki na wajibu wa mtumiaji wa hizo huduma. Hii kumbe wananchi wa Tanzania tuna fursa ya kuweza kupeleka malalamiko yetu na kero zetu ambazo zinatolewa na hawa watoa huduma za nishati na maji. Kwa mfano, mimi nilikuwa sifahamu kama kuna mkataba wa wateja wa mtumiaji wa huduma na nishati ambapo ni TANESCO. Hii ni changamoto. Kwa mfano, mimi nimeweza kutembelea pale kuhitaji huduma ya umeme TANESCO, lakini sijawahi kuweza kupewa ule mkataba. Lakini kwa kutumia hii fursa ya Nane Nane ambapo imepelekea mimi kutembelea banda la Baraza la Ushauri wa Utumiaji wa Huduma na Nishati, nimeweza kupata elimu. Kumbe ni haki ya mtumiaji kuweza kupewa mikataba ya wateja. Hii inakupa fursa wewe kutambua haki ambazo zimebainishwa ndani ya mkataba kama mteja ambaye ni mtumiaji wa hizo huduma. Kwa hivyo hii Nane Nane imetengeneza fursa kwa wananchi, na naomba wananchi wa Tanzania tuweze kutembelea haya mabanda, kwani yana tija kubwa sana. Inatoa elimu mbalimbali kama ambavyo mimi nimeweza kunufaika kuhusiana na mambo mbalimbali katika banda hili la Baraza Watumiaji wa Huduma na Nishati. Asante.